Sehemu kubwa ya eneo lililoathiriwa ni shamba la Bibi Zainabu Nang'ombu ambaye kwa sasa hana hakika tena ya kupata chakula, na hapa anaeleza hali aliyoikuta shambani mwake.
Walianza humu, maana huku sio kwangu. Nikifika asubuhi kwa kutoa mingia pota hapa. Kuna kijana mmoja tu aliyenisaidia mimi. Yule uamuzi wake sema mabibi, hapa zetu ite serikali, mimi nikisema ninakubali.
Jeremia Hango ni kaimu afisa madini mkoa wa Lindi, anaeleza taratibu za uchimbaji.
Kwa mujibu wa sheria za madini, hairuhusiwi mtu kwenda kuchimba eneo ambalo kuna leseni ya mtu mwingine. Sasa lile eneo kuna kampuni ya Jiangsu Geology Material and Equipments Limited ambayo ndio walikuwa wanafanya utafiti.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi akasema wachimbaji hao wangesababisha mauaji.
Yaani hapa kilichotokea ni vurugu. Watu wameenda kuharibu mazao. Bahati mbaya sana ya yule mama ambaye nimemuona, bila kujali kwamba huyu ataishi namna gani. Wenye mashamba walishaanza kulinda mashamba yao yasivamiwe, na wachimbaji na wenyewe wana sululu na mambo mengine ambazo pia ni silaha. Sasa chochote kingeweza kutokea. Lakini la pili, serikali imenyimwa mapato. Serikali haikupata hata senti 5. Lakini
kisha mkuu wa mkoa wa Lindi akatoa agizo kwa wachimbaji hao.
Kwa hiyo niagize wale wote ambao mlikuwa mnasubiri muondoke, mrudi baadaye hali itakapokamilika. Na muanze kuondoka leo. Utakayebainika huna kazi ya kufanya hapa, maana yake tutakuunganisha na mambo mengine. Nenda kafanye kazi za maendeleo huko ulikotoka, utakuja hapa baada ya taratibu nyingine zote kukamilika. Sawa sawa. Haya, nimesema haya, hakuna maswali.
Nikiripoti kutoka mkoani Lindi, Mariam Maregesi, EATV, saa 1.